Yes, ni Alobo Vibe tena na mimi ni Mr 911 KM Shambenga. So leo nimeona isiwe bambamba nyingi sana nikuvutie KYZZOBOY Obio uweze kupiga naye mastori mawili matatu, tumsikie nini kinachoendelea baina yake na zile tuzo bwana za recreational tuliweza kuziona juzi kati hapa ambako zimeweza kwenda kuhappen na kupana. Mshikaji kashinda tuzo mbili ikiwemo mojawapo ni ya chipukizi bora, lakini pia na kolabo bora ya mwaka 2022. Subscribe ili wa kwanza kupata update zote zinazoendelea. Mzee baba ni aje?
Fresh.
Makao unyama gaigai umezingatiwa?
Kama kawa kabisa. Unyama. Upo tu.
Okay, uliweza kuonekana kwenye tuzo za recreational, sawa, na ukaweza kuchomoka na vinyang'anyiro viwili pale. Wewe ulijisikiaje baada ya kufaulu pale?
Kujisikia bro, lazima nifurahi bro. Ya, kwa sababu ni kitu kenye ilikuwa ni ndoto. Ya, ndoto sana kabisa, nilikuwa ni kitu nilikuwa nimepanga sana. Nisema labda siku moja Mungu akanijalia, na mimi nikafanikiwa nikapewa hata tunzo tu. Na mimi nikaona kumbe, nikajiona kumbe kazi yangu ninayofanya ina umuhimu. Ya, watu wanaiona, wanaithamini. Ya.
Lakini unahisi ni utofauti gani ambao ulisababisha kwamba kazi yako iweze kupenya pale na kuwa chipukizi bora?
Ya, cha kwanza ni kazi yangu, kwa sababu pale kuna kazi zangu fulani walizichagua na zikaingia kwenye yale mashindano, na mwisho wa siku nikachukua hiyo nafasi ya kuwa chipukizi bora kutokana na kazi yangu. Mpaka mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najisikia vizuri, kwa sababu na sasa hivi najikubali kuona kumbe ninachokifanya kinaonekana na watu na kumbe watu wanakipenda. Yeah.
Okay, lakini pia lazima ungempa shout out sana mzee mzima Emoda, lakini sijaona kitu kama na hicho kimshukuru kulingana na kolabo bora ambayo ilikuwa ni ya Bane Bana.
Ningemshukuru, ila shukrani na zenyewe zinaenda kwa mtu kama ni mwelewa na mtu mwenye kumtakia mtu mema. Ya, kwa kusema ukweli bro, mimi sio mnani, sio mnafiki. Moda ni mtu wangu tu wa karibu, tulifanya naye kazi. Nafikiri hata karibu ni kazi tatu. Yeah. Ila ni mtu mwenye ajui thamani ya mtu kwake. Yeye anaangalia umuhimu wake tu, unaona. Sasa mtu kama huyo hata shukrani haitaki kumpatia, kwa sababu ni mtu ajui thamani, kwa sababu ninachokiongea ni vitu vyenye mimi na Emoda tunavyopitia mpaka sasa hivi. Yeah.
Labda tulitaka tujue zaidi sana baina yako na Emoda kuna nini ambacho kilichopo mpaka useme lugha kama na hiyo?
Oh, nimeposti juzi hapa, nimeposti nikiandika, ila nimeona anaandika tuzo za mchongo hizo, na yeye wakati amechukua. Sasa mtu kama huyo utamshua, utachukuaje, utamshukuru aje na wakati yeye mwenyewe kwanza anaona kile kitu kenye umekichukua sio cha thamani kwa sio cha thamani kwake, unaona? Yeah.
Labda nisizame ndani sana, maana hizo ni tatizo ambazo ziko private. In behind, nyuma siku za nomo hapa kawaida, siku zilizopita pa nyuma ulionekana Burundi ukiwa na Belami Muka na tukaamini kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja kuhappen. Labda kwa kuaminisha zaidi mashabiki zetu, mashabiki zako pia, ni kipi zaidi sana umekiandaa na Belami Muka?
Mimi naweza nikasema tu mashabiki zangu wawe ready, kwa sababu kuna kazi nzuri tu zitakuja kutokana na ukimya wangu. Nimekaa kitambo sana sijafanya kazi yoyote tofauti na kazi zangu peke yangu. Ya, na sijafanya collaboration kwa sababu ni mtu mwenye nilikuwa kwanza napambania kwanza jina langu, na sasa hivi natengeneza sasa hapa kuna collab inakuja kama hiyo Belami Muka. Nafikiri soon hapa ya kazi itakuwa out.
Swali moja kutoka kwa Mo Double O, mzee mzima mwenye pesa zake, akaniambia kwamba kwa nini Obio ameamua kuvuka mpaka kufika mpaka DRC. Labda ungemfafanulia kwa nini wewe uliamua iwe hivyo.
Hiyo swala la kwenda DRC ni kutokana na kazi. Unajua hapa kwenye sanaa yetu ya music tumeendelea kufanya kazi sisi kwa sisi. Ya, nachukua tunafanya kazi sisi kwa sisi, sasa lazima tuvuke kwanza mipaka. Maybe tukajaribu kwanza kugusa nje. Ya, maybe labda unajua unapofanya mtu tofauti na pale kwenye upo, kuna kautofauti fulani unaweza kupata kupitia ule mtu. Na cha kwanza kabla kazi haijatoka, nimeona kwanza, unaona, nimeona kuna kautofauti kabisa. Ya, kuna kautofauti
Labda ni utofauti gani ambao ulikuwepo?
wa kazi.
Ya nakuta nyinyi mmezoea kufanya kazi kwa mfumo kama huu, wenyewe wale wamezoea kwa mfumo huu. Ukifika unaangalia jinsi wanavyofanya, unaona kwamba kana kwa tofauti. Na tena cha pili, unajua tunavyofanya sisi kazi yetu, tunazunguka mashabiki yetu, tunazunguka zunguka nao pale. Sasa unapofanya kazi na mtu wa nje, na kufanya kazi na mtu wa nje, mashabiki wake ni wa wao kule, unatengeneza vitu viwili viko vinakutanana, unaona? Ya, ni kama vile msanii anapoanza, anapojitafuta, anapokutana na mtu mwenye uwezo, mwenye kumzidi, anakuwa anataka kufanya kitu ili mashabiki wa ule mtu ili wamuelewe. Ya, sasa mimi ni mtu mwenye hapa nina jina. Sasa nikienda kufanya kazi na mtu kama ule na yeye kule, kama maybe sometime kule ana jina, tunakuwa tunatengeneza vitu viwili vipo. Ya, na ndio maana nikaamua kwenda kufanya naye kazi.
Mapokezi ya Belami Mukaa DRC wewe ulionaje? Maana ulifanya video na baadhi ya watu wa kule pia. Labda we ni utofauti gani mkubwa ambao ulijifunza nao kutokana na hali ambayo Belami Mukaa alikupokea kama msanii? Hajakupeleka hotelini wala nini, inasadikika alikuweka kwake kabisa, nyumbani kwake. We ni kipi ambacho umejivunia na kujifunza kutoka kwa Belami Mukaa?
Cha kwanza nimejivunia kwanza ule mshikaji ya tuseme brother ya ana moyo, unaona? Jamaa ana moyo kwa sababu jamaa ni mtu mwenye ana mtu mwenye kujiona sana kivile, ni mtu mwenye asombaguzi, ni mtu mwenye anamthamini binadamu mwingi. Ya, anaona umuhimu wa mtu kwa sababu anajua anaangalia kesho ya leo kwake, kesho kwa mwenzake, unaona. Ya jamani, nimekutana naye Bujumbura, nikamtoa Uvira pale, kaja Bujumbura tukafanya kazi ya audio, ikategemea nikashuti Kongo, sasa nikaenda Kongo kule. Japokuwa mimi ni Mkongomani ya asili yangu ni ya kule, ila kule so nyumbani kivile sana kwa sababu sipajui. Ya jamaa ilikuwa nitajika jamaa sana ndo anifahamishe kwa. Jamaa kunipeleka mbali, jamaa aliniita kwake, nikaanza ishi kwake kama kawaida. Ya ndo hivyo.
Labda kwa swali moja ambalo nimekuuliza sasa hivi kwamba ni kipi umejifunza kutoka kwa Belami ambacho anacho yeye ni tofauti na wasanii wa hapa nyumbani?
Cha kwanza wasanii wa nyumbani tuna tofauti na wale majamaa. Nimesema kwa wingi kwa sababu nimeshafanya kazi na wasanii wengi hapa nyumbani. Wale majamaa cha kwanza ni watu wenye hawapo kama wasanii wa nyumbani. Wasanii wa nyumbani tumetegemea sana brandi kuliko kazi. Tumetegemea media, tumetegemea mtaani kuliko kazi. Sasa wale majamaa wenyewe wanategemea kazi zao. Ya, ila wenyewe hawategemei media, hawategemei brand yao, hawategemei nini. Kwa sababu nikija kuangalia ule Belami ni mtu mwenye anafahamika kweli, anajulikana, ila anapoishi anavyoishi yeye anaishi kama vile ni mtu mwenye tuseme example, unaona mapigo pigiwa tu, unaona ni mtu mwenye anavyoishi yeye anaishi kama vile mtu wa watu vile, sio mtu mwenye ana brand sana, anajiona ya. Lakini wasanii hapa nyumbani kwetu, unaona msanii unampigia simu au maybe anakuambia mna sitaki uishi na mimi, kwa sababu ni mtu mwenye kwanza amsamini mtu mwingine, kwanza amwamini binadamu ya, kumbe ajui kama maisha na kesho ya. Ila kumbe wasanii hapa nyumbani huwezi kubali msanii ukala naye mara pili tu, oni ukala naye hapana, vigumu. Lakini msanii wa kule jamaa anakukaribisha, mnaishi, mnaenjoy, anajua kumbe anajua umuhimu wa binadamu ya, japokuwa hata mtu mwenye anataka kufanyia mabaya hawezi kufanyia tu ya mara kwanza ukakutana naye, anatakiwa uishi naye, na wakati unapoishi naye na wewe ndio unamfahamu yeye, kumbe jamani mba ya jamaa wale majamaa tuseme kiufupi, wale majamaa wapo vizuri ya, hawapo kama wasanii hapa nyumbani. Ya wasanii wa nyumbani sasa hivi tumetegemea kiki ndo muziki. Ya muziki ni kiki, kumbe wenzetu wanafanya muziki, muziki ndo maisha. Oni usio tumetegemea muziki ndo kiki ndo maisha. Ona wenzetu wanafanya muziki ndo maisha. Yeah.
Labda wewe unaweza kuwa na mengi sana kuniambia, lakini sitaki nivuke mipaka na kwenda mbali sana. Ni changamoto gani sawa ulizipitia wakati upo kule DRC?
Changamoto ya kwanza brother, unajua si watu tumezoea zetu huku Tanzania, ni watu wenye tumeishi maisha japokuwa ni maisha magumu kivile sana, tunahangaika, ni kweli tumehangaika brother. Meuma funza sana mambo vitu mbalimbali, ila tupo na kwa tofauti na wale mabro. Ya wale majamaa kuna ka utofauti. Uone kama vile tuseme example masuala ya msosi. Bro, unajua tunakula lakini kwa nyumbani DRC bro, msosi ni vigumu sana. Msosi ni vigumu sana. Kuna masuala ya internet DRC, matumizi yake bro ni magumu. Sababu unakuta unaweza kuwa unatumia sema ni vitu vingi tu, utakuta usafiri nini da mpaka inakuwa difficult bro.
Msafara wako ulikuwa pamoja na Nyagomen Bebero, mlikuwa mkiambatana katika 1 2 3, mkafika Bujumbura nini, kaenda mkafika Uvira, lakini akakuacha Uvira akatangulia akafika Baraka kule. Labda ni changamoto gani ulizipata, sawa, baada ya Nyago kuondoka, hizo kipindi mlikuwa mnaishi pale yale maisha na Nyago? Maana panapokuwa na watu kuna mambo mengi yana happen pale, kazi nyingi, ukokotana, mvutano nini, mara hiki hakiendi, hichi kinakuja, hichi kinakaa hivi. Labda changamoto gani ulizipitia pia katika jukumu zima la ule msafara wote wa Nyagomen kuwa nao, lakini pia na kuishi namna mlivyokuwa mnaishi nao pale kwa Belami?
Changamoto bro, na ni kweli unachosema kuishi na unapokuwa na watu lazima kuwe changamoto. Changamoto zilikuwepo ila sio kivile sana kwangu, kwa sababu mi bro hata tunaweza kuwa 200 tunaweza tukaishi. Kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu wenyewe, kama walikuwa tuseme example walikuwa sita wenyewe, ya walikuwa sita, mimi nilikuwa tuseme kuwa wasanii. Walikuwa wasanii sita kupitia kundi yao wenyewe Kiriwi, na mimi nilikuwa peke yangu. Ya, ila kusema eti changamoto zilikuwepo ya tena nyingi sana, ila mimi najua kuishi na binadamu, unaona.
Labda tutajie moja ambayo ilikukera kabisa, sema hii, ai, hii ya siwezi.
Kukera bro. Kusema cha kwanza ni kuhusiana na swala la tulikuwa wabishi, unaona. Kuelewana kwetu ulikuwa ni watu tunaanzisha mada tukianza kushauriana au kuambiana kitu. Twende hivi, watu unakuwa wabishi. No.
Alafu pale mlikuwa mnaishi watu wengi sana pale, na pale mlipokuwa mnaishi mimi nilipaona sana nyumba zilikuwa ni za wapangaji kwa wenyeji wenu. Hivi ile tabia ya ubishi ile kweli mlikuwa mnafanya ubishi wa kimya kimya au ulikuwa ni kelele? Maana mimi nilikuwa sometimes naenda kulala sehemu tofauti na nyinyi.
Ubishi bro ulikuwa ni kama kawaida, kwa sababu kusema ubishi lazima kuwe kelele. Ya, hiyo kitu ilinichukiza, ila kwanza nilivumilia kwa sababu sema watu wengi lazima kuwe kelele. Ya, kwa sababu watu walikuwa wabishi, unaambia mtu hivi, mtu anakuambia hivi, mpaka uje kuelewana, mpaka mpitishe masaa mshauriane ndio watu wanakuja kuelewana. Ila tuendelea kuishi, nilipenda Kiriwi, wale majamaa ni watu wenye kwanza hawana moyo wa hasira, unaona. Ilikuwa ni watu wenye hasira bro, mpaka sasa hivi tungerudi huko watu tusingekuwa wanashimeshana. Kwa sababu ni watu wenye wanabebanaga kwanza wenyewe kwa wenyewe, kwanza wana hali za kubebana, ila tena wanasameana. Wakutana na mimi nilipofika hata na mimi ni mtu mwenye tunaweza tukabebana, ila mwisho siku na mimi bana napuziaga, unaona, kwa sababu unaonaga vyote ni mapi. Tuendeleze, kwa sababu wote lengo letu ni moja, tunachotafuta ni ugali. Unaona? Ya, tunachotafuta ni ugali, unaona? Ndio hivyo brother.
Okay, labda kwa haraka sana, sawa. Baada ya mambo mengi kuendelea pale, mbambamba nyingi, kelele nyingi sana, tuachane na hizo story sasa hivi. Labda ni wema upi huwezi kuusahau wa Belami Muka? Wema upi hauwezi kuusahau kabisa?
Wema wa kwanza bro, kwa sababu bado kazi yetu haijatoka, unaona? Bado kazi yetu haijatoka, kwa sababu kazi ikishatoka bro ndo nitajua bana kumbe brother na ya. Ila cha kwanza tu naweza nikasema nimeshukuru sana ya kwa kufanya kazi bila matatizo, na tumeachana bila matatizo, na jamaa ya yupo fresh ya. Ila kwa kusema wema kwanza nitashukuru kazi yangu kwanza iwe out. Mada ni Mungu aliniambia nifanye kazi na bro, kwa sababu pale ndo nitasema kumbe kuna ya.
EP ya Nyago ipo njiani tarehe 30, sasa hizi kumesalia kama siku kama 25 hivi kuelekea kwenye EP, I mean uzinduzi wa EP ya Nyago. Una lipi la kumwasa Nyago?
Naweza nikamwambia tu namtakia mema kwenye pia yake, ila nitamwomba tu ndugu yangu EP yake ipambanie sana kivile na ifanyie iwe EP, iwe EP kali sana, kwa sababu kabla yake kuna watu wameshaachia EP. Na kama watu wameshaachia EP ya kwake ni kama vile inafuatia. Sasa watu watalinganisha ile na zilizo na ya kwake. Sasa wakati ajitahidi tu afanye makubwa. Asipofanya makubwa atapigwa, ataanguka.
Lakini Nyago ni mtu ambaye anajua kuziteka hisia za watu, nikimaanisha kwamba attention ya watu. Huwa anajitahidi sana kumanage fan base yake. Wewe unahisi ataimanage vipi? Maana tulishaona albamu, tukaona EP, alafu yeye pia amefuata na EP.
Unajua kitu kikuwa kibovu bro, hata ukifanyia promotion kubwa kitakubali promotion, lakini kinasipoangalia kwa sifa ulizokuwa nazo mtaani tena kitu kikakushu. Sasa wakati unapojiandaa inatakiwa ujiandae kweli. Na unapoandaa kazi yako acha utoto mwingi, kwa sababu utoto unatokana na kazi yako kule. Kitu nitamwomba tu ndugu yangu ajitahidi afikirie mengi sana kwenye kuhusiana na swala la EPI, kwa sababu watu wameipokea vizuri, unaona. Sasa ni yeye sasa hapa kuipambania makazi yake kwenye ile EP. Kwa hivyo watu wameipokea, itakuwaje, unaona? Ya, ndo naweza nikamwambia.
Party leo umenialika nyumbani pale party, tufika kwa Spy mkorofi huku wana Ndoto Brand party. Kwa nini party saa hizi baba?
Nimealika watu kutokana na cha kwanza, mwezi huu wa 6 ndo mwezi nimeanza sanaa yangu ya music. Ya, nafikiri mwezi huu ndo nimeeneza mwaka. Ya, nafikiri kazi yangu ya kwanza ilitoka tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka jana. Ya, nafikiri leo ni tarehe ngapi?
Leo tupo tarehe ngapi vile? Tarehe 5 leo.
Leo tarehe 5. Nafikiri ilibakiza siku 6 yene mwaka. Lazima nifanye party kwa sababu ni kitu kenye nimeeneza mwaka kwenye sanaa music hapa Nyaro Flavor. Na kingine ni kutokana na swala la, unajua nimepata tunzo. Ya, na lazima watu wanani wa karibu yangu lazima siku moja tu enjoy, tule chakula pamoja, tufurahi, tucheke. Ya.
Lugaigai Family sijawaona hapa. Maana kule nasikia mlijipa jina kabisa Lugaigai Family kutokana na tabia za ubishi.
Kutokana na Ugaivugai Family. Unajua bro, nimewalika, ila unajua kila mtu ana maisha yake. Na kila mtu yupo busy na maslahi yake. Sasa unaweza ukalika mtu kumbe mtu alikuwa busy na mambo yake. Sasa huwezi ukasema eti kisa eti alikataa au afanye, hapana. Wewe cha msingi tu ni kuendeleza, kwa sababu labda anaweza kaja leo, kesho akaja, akatakuja leo, kesho akaja kwa nyingine. Yeah.
Labda neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kwa mashabiki zangu naweza nikaomba tu waendelee kufuatilia kazi zangu kwenye channel yangu ya KYZZOBOY Obio. Ya, nafikiri sehemu zangu zote kuanzia platform zangu, channel zangu zote natumia hilo jina, na waendelee kufuatilia TV zetu hii hapa Media Alobo TV. Ya, kwa sababu bila love haumuoni Obio. Kuna wakati Obio siachie kazi, ila Alobo TV anapo-upload interview yangu naendelea kusikika mtaani. Yeah, bro.
Okay, nikupe challenge moja hapa au sio?
So mbali hivyo.
Upo?
Yes.
Upo tayari?
I'm ready.
Utaiweza?
Nitaweza.
Shemeji, kwanza nianze na hili hapa. Ulituahidi kwamba ikifika mwaka mzima kwenye ukifikisha mwaka mzima kwenye game la muziki utambulisha shemeji. Nataka ututajie jina la shemeji yetu. Sijaomba picha, maana picha nikisema ni Sakuru mimi wakala ombea nitaipata. Labda tuambie jina la shemeji. Na lini tunamtambulisha?
Jina la shemeji. Bro, me I'm single bro.
Kwa single.
Nipo single lakini siwezi kosa kuwa na mchumba. Ila kwa kusema kutangaza jina la mchumba hapa sasa hivi, unajua wanawake bro. Unaweza ukamtangaza hapa mwisho siku akakutema, mwisho siku ukabaki najutia.
Labda akawa apende hayo mambo au sio?
Kuyapenda anaweza kayapenda, atakataje na wakati anatongozwa na star bro. Kwanza anapoambiliwa jina lake kwenye media kwanza anajisifu.
Ndio tutajie sasa.
Siwezi nikamtaja kwa sababu kuna majamaa huko wanamzumu tu, nikitaja hapa jina lake majamaa wanaanza kusoma.
Anyway, challenge ya pili, umekataa kutupa jina la shemeji, sawa? Nataka nikupe challenge. Umeshikilia simu, si ndio?
Yeah.
Kwa Kifaransa inaitwaje?
Telefone.
Kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza?
Simu.
Simu. Okay, lakini pia kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Ah, bro, japokuwa naongea Kiswahili kuna Kiswahili vingine tu inahitajika.
Umeitaja kwa lugha tatu. I mean kwa lugha mbili. Aha, niambie kwa lugha ya Kiswahili fasaha.
Simu hiyo hiyo.
Simu hiyo hiyo.
Eh.
Hicho ni Kiswahili cha mtaani, sio Kiswahili cha, I mean sio Kiswahili cha shuleni.
Ah, bro, kwa Kiswahili cha shuleni. Ah, bro, sielewi.
Umeelewa? Basi niambie kishkwambi. Sawa. Kishkwambi ni kifaa gani?
Ah, kishkwambi. Ah, so hii hapa hii.
Hiyo sio kishkwambi.
Ah.
Hiyo ni rununu.
Oya shikwambi. Ah, bro. Bro, sikumbuki bro. Mimi.
Niambie kishkwambi nini? Simu umeshindwa, umetutajia kwamba ni telefone, lakini kwa Kiingereza umetutajia pia ni simu, okay? Lakini sasa kwa Kiswahili fasaha ni rununu. Lakini pia kuna kifaa ambacho kinafanania simu, sawa? Kinaitwaga kishkwambi. Unaweza kaniambia kishkwambi nini kwa lugha ya Kiingereza?
Ah, bro. Shikwambi. Ah, bro, hapo nisikudanganye. Na nafikiri jina nishawahi kulisikia. Lakini nalipotea kichwani.
Asante kwa muda wako.
Ah, asante.
Basi fanya kama unakuna kichwa maana umefeli.
Ah, japokuwa nimefeli nimepatia mbili bro. Kwenye nimepata.
Kuna kichwa. Niambie basi kwa Kiswahili kishkwambi, I mean kishkwambi ni nini kwa Kiingereza?
Ah, shikwambi. Ah, bro, kuna mambo mengine yanahitajika kwanza, yanahitajika ustawi ujuai. Wewe ongea ukweli tu brother. Nimekosea.
Umekosea, kuna kichwa basi.
Ah, sio mbaya.
Hata ndevu.
Ah, mimi ndevu nazo.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mwisho. Mimi ni Mr. 9. Mara nyingi sana huwa napenda joke kwenye interview, lakini sio kwamba ni jokes, lakini napenda kujua ujue msanii wako ana kiwango gani cha uwezo wa kufikiri na kutafakari. So, nachokuambia ni kwamba kishkwambi ni tablet. Umezoea kuwaona washikaji wengi wakiwa na visimu vikubwa vipana hivi kama kioo, lakini kishkwambi ni tablet. Kwa namna moja ama nyingine, pokea hiyo hapo kwa leo. I'm off. Nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima 121 cha upole. Subscribe ile wa kwanza. Niite Mr. 9. Bye bye.